Yaani nyinyi ni wapumbavu nyinyi wote nyinyi.
Samehe.
Huo ni ujinga.
Father, tusamehe.
Kabisa. Wewe kuniita wewe kunionyesha mpumbavu. Huyu mimi amemaliza vitu vyangu vingi sana. Nikiwekeza hapa nikijua kwamba mimi hapa mambo yangu tena sasa upumbavu huo.
Mzee,
Acha, niache. Nitakuharibu.
Mzee, nisikilize.
Nitakuharibu wewe mtoto wewe.
Mzee,
Nilikuweka moyoni lakini leo unataka kunitoka moyoni.
Sawa, sawa.
Mshenzi kabisa wewe.
Mzee, nisikilize basi kwanza.
Huu upumbavu ni cha ujinga.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. It's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Ebana, hapa ni Kikangoni na Jalamba linaendelea kama kawaida. Hii ni sehemu ya pekee sana ambapo ukweli unawekwa wazi na asili tofauti tofauti zinafichuka. Niko na ndugu yangu hapa lakini pia tuko na wageni hapa wengi, so tuko na jambo ambalo limeweza kufanya leo hii tumekutana hapa. Niko na ndugu yangu bwana Crescent, lakini pia niko na dada yangu pale ambaye yeye ndo mlengwa mkuu wa jambo hili. Dada yangu mimi aliweza kunitafuta juzi, alinieleza brother Zompa, mimi bwana na kipengele changu nafikiri pengine na mimi unaweza ukanisaidia tukakiweka sawa. So kwa sababu yuko hapa, mimi naomba nimkaribishe dada yangu aweze kutueleza ama atufafanulie zaidi ni jambo gani ambalo limemfanya leo hii amefika Kikangoni, lakini pia alinituma nimwite ndugu yangu hapa. Mimi sifahamiani naye, na kwa nini ameniambia nimwite? Basi kwa sababu yupo hapa, yote yeye anaweza akatueleza. Dadangu, karibu sana sana sana, tuambie kwa nini tuko hapa.
Asante Zompa, nashukuru kwa nafasi hii kwa sababu ni nafasi ya adimu sana na ni nafasi ya pekee kwangu mimi na kwa familia yangu pia. Mimi huyu ni mume wangu.
Ndio.
Pia huyu mimi ni kaka yangu.
Ndio.
Sisi tuna matatizo tena makubwa sana. Kama unavyojua familia inapitiaga changamoto kubwa sana, hususa kwangu mimi.
Jikaze dada yangu ili uweze kutudadavulia vizuri kabisa tuweze kuelewa. Umetuambia huyu ni mume wako na huyu hapa ni kaka yako ambaye ndio ulinituma mimi niweze kumuita hapa. Sasa jikaze ili uweze kutuelezea sasa kwa nini tumemuita kaka yako, kwa nini umekuja na mume wako, tujue namna kuna jambo gani na namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka sawa.
Sawa. Ni kakaangu huyu. Ni muda mrefu sana tujapatana. Na kuna matukio nyuma yametokea ni mengi sana.
Wana brother.
Yes. Lakini katika hayo matukio kakangu hakutaka kabisa kuniona. Kakangu hakutaka hata kunitia machoni mimi. Inaniuma kaka. Inaniuma sana. Huyu ni ndugu yangu. Kwa nini? Alafu kitu kingine ambacho kinachoniuma kabisa, baba yangu mzazi hataki hata kuniona.
Zompa. Zompa.
Yeah.
Simu yako kunipigia ilikuwa na maana gani?
Mimi sikuwa naelewa chochote. Nilimuuliza dada yangu hapa, bwana brother, tunaweza tukamuelekeza vipi akafika hapa? Kama na wewe mueleze hivi na hivi na hivi kama nilivyokuelezea pale, unaweza ukafika. Kwa sababu aliomba bwana, bila huyu jambo langu liweze likaenda. Kwa mimi nikaona bora nikuite kwa sababu tutakutana wote, tutazungumza. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya mimi nikupigie ile simu. Sasa sijajua yeye kwa nini ameniambia nikuite. Umeona, kwa sababu yuko hapa ndio tumekuja ili tu discuss na tujue tuna jambo gani. Au kama unachokielewa hata wewe pia, maana anasema mjaonana muda mrefu.
Na hivi vitu vimevalisha ni vinini hivi? Maana naona
Hiyo ni mic, nimekuvalisha wote tuna mic ili tunapozungumza basi tuweze kuelewana kidogo. Na tunachukua video ili mradi kama kutatokea shida yoyote basi tuwe hata na ushahidi. Umeona? Yeah.
Kwa hiyo wewe dada, huo ndo shemeji?
Ndio.
Wewe ndo unampenda dadangu?
Yeah. So, kwa moyo.
Wewe ni mtu wapi? Eh? Kwa hiyo umetoka huko na kutoka huko na ndevu zako. Zompa. Ndicho chonitia kabisa kweli?
Ah, ndio tupo hapo kwa ajili ya kuzungumza.
Mzungumze kitu gani Zompa?
Sister atakuwa na mengi zaidi ya kuongea.
Sasa Zompa, kuna mambo mengi ya kufanya Zompa. Umeelewa? Mmeniita vizuri, nimekuja. Anaanza kujiuliza. Kwa hiyo mlitaka yaani kitendo cha kuniita nyinyi, huyu jamaa aje kunitambia nyumbani kwamba bwana sister yangu leo uwe ana mwanangu, sio?
Kwani wewe na nataka nijue wewe na dada yako mna tofauti gani katikati yenu? Yaani shida ni nini?
Huyu anajiliza tu, anajiliza ovyo ovyo. Sio anavyojiliza, si jinsi anavyoanza kujieleza mmemwelewa nini?
Mimi ndo sijaelewa sasa hapa. Ndio maana kwa sababu
Wewe umekuja kwa ajili ya nini?
Kaka, cha kwanza kabisa kama nilikukosea naomba unisamehe. Lakini wewe ni kakaangu. Hata kama kuna vitu vilipita nyuma, tunaweza tukavijenga. Mimi nilikuwa naomba kaka.
Wewe sihitaji kujengwa, sihitaji kufanya chochote. Zompa, mimi naondoka zangu. Sitaki mambo haya.
Sasa brother, huyu ni dada yako mpaka ameamua kukuita hapa. Hebu tujaribu kuweka sawa hizo tofauti zenu.
Nimeheshimu sana simu yako kunipigia, nimefika mpaka hapa. Kama mimi naweza nikaondoka. Si mnaelewa?
Sasa usiondoke.
Ah, mimi ndio hivyo. Mimi sielewi sasa mnachozungumza.
Yeye anasema mmetofautiana na anahitaji kukuomba msamaha. Ndio maana yuko hapa.
Kwa hiyo kama nimetofautiana na yeye ndio mnanioji, mnanivaisha midude yenu, si ndio?
Tupo katika hali ya kujenga bro. Tunahitaji tujenge, tuelewane. Mjifikirie, dada yako ametambua aliteleza, amekuja ili muweze kusameheana. Shida iko wapi bro?
Zompa, huyu mdada nyinyi Huyu dada ni muongo sana mnajua.
Na mimi nimeshangaa. Imewezekana vipi wewe na shemeji yako amfahamiane?
Ngoja kwanza tuongee kitu. Unajua iko hivi, nilitaka kuelewa vitu kwa undani. Issue iko hivi. Kwa hali kama hii ni vizuri tukaelewana, kwa sababu haitojenga tukiendelea kulumbana hivi. Na huyu bado ni ndugu yako wa damu. Na ungemuonea hani huruma kwa hali kama hii, kwa sababu Mimi nakuelewa, lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika.
sasa wewe umjui huyu.
Kama kuna lolote na aliyekukosea kama unavyohisi, yeye ametaka kosa, yani yeye ametaka miamalize ya matatizo. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri tukasameheana. Ni vizuri mkaelewana, kwa sababu yeye ametaka suluhu. Jaribu kumuelewa. Huyu ni ndugu yako.
Nikwambie kitu, huyu kuna vitu ambavyo anavitafuta kutokea kwangu. Kitu kama cha unyama hamumjui. Mimi namuelewa vizuri. Ameondoka nyumbani muda mrefu sana. Leo hii anakuja eti kaka na mume wangu mpenzi wangu huyu anakuja ndevu zake kama Yuda kweli?
Sasa kama unasema kuna kitu anakitafuta kutokea kwako, sasa sisi iko kitu hatukijui. Ndio maana huko hapa wewe ndio utueleze bwana Zompa, kuna 1 2 3. Ina sisi sasa tujue namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia huyu dada. Sio vizuri dada yako akawa analia hivi. Yaani sio kitu kizuri kiasi. Nini hasa? Maana inaonekana hapa kuna kitu ambacho nyinyi mnakijua wawili, sisi hatukijui. Na iliwezekana vipi wewe na shemeji yako hamfahamiani? Yaani nashindwa kuelewa bado. Dadangu, imekaaje?
Lakini ngoja kwanza. Mimi kuna kitu nilikuwa nakiwaza hapa Zompa. Topic kubwa ilikuwa ni hivi kwamba madam amekutafuta wewe ili uweze kumsaidia kumaliza hili tatizo baada ya kuwa umesikia ile habari, si ndio?
Ndio.
Lakini pia baada ya hapo kwamba alipata wasiwasi hadi kukutafuta wewe, ndio maana akamwambia mume wake akutafute. Wewe umekuja hapa kama ulivyoona kwamba ulikuwa humfahamu pia. Kwa sasa hivi umeshafahamu. Sawa, mimi nilikuwa naomba niongee kitu kimoja Zompa. Iko hivi, huyu ni dada yako. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezekaniki hapa chini ya jua kuongeleka. Wote tumevaa miili, wote tunakosea. Na tukija hata kwenye maandiko, maandiko yanatuambia jua lisizame ikiwa una hasira. Na pia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na pia inasema kwamba makwazo hayana budi kuja, ole wake asababishaye na ole wake akwazikaye. Na pia wanasema jua lisizame ikiwa bado una hasira.
Sikiliza babu, sikiliza babu, sija kanisani hapa kwamba mnanipa mahubiri. Sio, mnanielewa?
Si kwamba ni mahubiri, lakini iko hivi, yani inasemekana, yani tunavyoangalia maandiko pia yanatufunza na sisi tuko kwenye misingi pia ya lazima tueleweshane.
Kwa hiyo mmekuja kunifunza. Kwa hiyo mmekuja kunifunza, si ndio?
Lakini Biblia inasema
Biblia inasema nini wewe nyumbani sisi hatukujui. Alafu usije kwa kifaa unanitambia tambia, unanielewa brother?
Sawa.
Tunaomba tusiende kwenye shari, tuelewane, umeona? Lakini pia yani asema makwazo hayana budi kuja, ole wake akwazikae na ole wake
Sasa mimi ndio nishakwazika sasa, mnaniambiaje mambo hayo? Mimi nishakwazika.
Ni kweli. Sasa ndio maana tuje kwenye suluhu.
Eti to Zompa.
Keshi.
Nisikilize, wewe umenipigia vizuri. Wewe unanipa mahubiri maana yake nini?
Sasa nisikilize. Jambo tuko hapa, lengo letu jamani ni kujenga, au sio bwana? Dadangu, tupe kwa ufupi tu, maana si hatuelewi. Jambo gani ambalo lipo limefichikana hapa bro? Kwa nini umeniambia nimuite brother yako hapa? Nini ambacho unahitaji mimi nikusaidie? Umeona? Ili tujue namna gani ambavyo tunaweza tukaweka sawa hili swala.
Sawa kakaangu, mimi nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma?
Ndio.
Aha.
Mimi nilipata mimba nikiwa form 2.
Ulipata mimba ukiwa form 2. Sasa usilie, hebu endelea kutudadavulia ili tuelewe. Ulikuwa unasoma, ulipata mimba ukiwa form 2.
Ndio.
Nini ambacho kiliendelea sasa?
Na nilipopata tu mimba sikuweza hata kujitetea. Baba alinikusanyia kila kitu na kuniambia maneno makali sana.
Baba. Ndio.
Kwamba kuanzia leo mimi sio baba yako, nikatafuta baba mwingine.
Pole sana.
Lakini kaka, sisi ni ndugu, ndugu haupotei. Nilikuwa najua wewe utakuwa msaada kwangu.
Mimi niko na upande wa baba yangu mimi. Msaada kwako kwa nini? Wewe mara ngapi mzee wangu anahangaika kupambania? Unajua anacholima huko? Na unajua kabisa mzee wangu hana kitu chochote. Eh?
Kwa hiyo ina maana ulivyopata mimba, ulivyokuwa form 2, mzee alivyokufukuza, nini sasa kikafuata? Kwamba wewe ulienda wapi sasa? Ndio ukaenda kwa bwana wako ama ilikuwaje?
Nikarudi
kwa jamaa. Ama ndio huyu.
Kwa hiyo ndio kakutia mimba. Sisi hatumjui, hatumtambui, ndio umemtia mimba sisi tangu, si ndio?
Musika si ndio huyu ina maana?
Afu unakuja
Sikia, Keshi. No, brother, no.
Bali nini?
Sikia, acheni hizo bwana.
Tulia sasa.
Tupo katika hali ya kujenga brother.
Bro, sikia, Sikia.
Tupo katika hali ya kujenga bro.
Brother, hii dharau unajua hii.
Sawa, lakini tupo katika hali ya kujenga.
dharau.
Tusifikie huko.
Hivi badala umshukuru, vipi kama angempa hela aenda akatoe afu dada yako akafa?
Sasa huyu tunamtambua kaka?
Vipi angekufa?
Sisi tunamtambua sisi.
Bro, Au mtambui.
Sisi tunakutambua. Bali
ndo wanahitaji mtambuane kwa sababu ni bora.
Kushambuliwa mimi hapa.
Ni bora hata imekuwa hivyo.
Unaona, tupo katika hali ya kujenga.
Nashambuliwa mimi jamani.
Umeona? Tupo katika hali ya kujenga Keshi. Tuzungumze.
Hebu naomba nimdhibiti ili swala.
Kaa chini bro. Kaa chini tuzungumze. Kaa chini tuzungumze.
Ataniua.
Umeona?
Hapo hapo utakuwa umekalia simu.
Kaa chini tuzungumze bro.
Bora tulivyoka hivyo kuepusha shaka. Unamwona alivyo hata mwema vile. Ina maana anajua alikosea, ndo anahitaji aishe.
Huyu mwema vipi kaka? Wewe mzee wangu mimi kapambana sana kaka. Kuna baadhi ya mambo mengine angechukua afanye. Si unanielewa? Kaacha kufanya kwa ajili ya usista, kumsomesha. Si unanielewa? Unajua hata vijijini mzee wangu. Sisi tumetokea bushi ndani ndani huko. Unaelewa? Sisi pesa tunayopata ni ya kilimo. Haya mzee analima anapambana kwa ajili ya binti yake pamoja na mimi. Haya leo hii kapewa mimba afa anakuja na mwanake, nimepewa mimba na huyu ndo mume wangu. Hata kama ni wewe, sidharau hizo.
Kiukweli sister yako ameshakosea sana. Sasa mimi nataka nijue, yani ni kitambo sana manake. Mtoto saizi ana umri gani? Ha?
Ana miaka 7.
Ana miaka 7.
Ndio.
Na tangu hapo hujawahi kuonana na mzee wako ina maana macho kwa macho.
Kaka sijawahi. Na hapa I wish ningemwona baba yangu. Ningefurahi sana.
Hai, sikuweza.
Hiyo ngumu sana.
Usifanye hivyo.
Kwa sasa mimi sijajua. Kwa hiyo unahitaji Keshi sasa huyu brother yako akusaidie kitu gani?
Kwa vitu alivyopitia mzee wangu, ngumu. Hawezi kukuelewa.
Na mzee yuko wapi? Hapa hapa Dar es Salaam au yuko wapi?
Kwa sababu ni muda mrefu sana.
Kwa brother ina maana ndo anayejua.
Yeye ndo anaofahamu kila kitu.
Kwa sasa unahitaji tukukutanishe na mzee ama unahitaji tufanyeje? Ama unahitaji brother yako ndo akusamea akakuombea msamaha ama nini ambacho unahitaji?
Mimi nataka nionane na babangu ili niweze kukiri haya ninayoongea hapa. Kwa sababu kaka yule ni mzazi. Imagine yule ni mzazi.
Brother Keshim, jaribu kuangalia sister yako.
Hiyo ngumu sana. Yaani nikisema nikimwasiliana na mzee aje hapa.
Mzee yuko wapi lakini?
Mzee yuko hapa hapa town. Siwezi yani kufanya hivyo. Ina maana kwamba mzee ataniona mimi nimeungana na wewe.
Hamna kaka,
Ina maana kwanza picha ina Siwezi, itakuwa ngumu, lawama hiyo fedha.
Bro, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Lakini bado huyu ndugu yako.
Iko hivi. Iko hivi. Unamwona sisi anavyopiga magoti hivi. Tumeambiwa tusamehe 7 mara 70. Yaani leo mimi napita na wewe tu kwenye swala la amani kwa sababu yuko anataka kujenga.
Mzee wangu sikiliza, sisi tunaishi kwenye misingi. Sisi kwa kuwa tuko Kosovo, huko. Si unanielewa? Sisi ni watu wa misingi, watunza misingi. Ushanielewa? Kashapoteza fedha ngapi hizi mzee wangu? Alafu leo hii nimwambie bwana mzee, sister amekuja anaomba msamaha atanionaje? Sasa naona mimi ndio nimemsababisha, nimemtafutia babwana.
Yaani
Blaza, wewe umeoa? Naomba nikuulize swali.
Hiyo haijalishi.
Naomba nikuulize swali. Naomba tu blaza Zompa, naomba nimuulize tu swali zuri tu. Naomba nikuulize tu swali zuri. Maana unajua huaga mtu mbaya ni yule ambaye ameonekana na ambaye ameshikwa na kitu, lakini watu wana mambo ya giza mengi na huko hayajulikaniki. Be honest bro, from your heart. Umeoa?
Ndio nimeoa.
Umeoa?
Ndio.
Kabla ya kuoa, hujawahi kuwa na mahusiano yoyote?
Mahusiano nilionao ni na mke wangu, ndio nimeamua kumuoa.
Hujawahi kuwa na mahusiano yoyote nje na huyo mkeo?
Yaani kwamba namchiti?
Sina maana unamchiti. Kabla hujaoa, hukuwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote?
Mahusiano na mwanamke nilionaye ndio huyo ambaye nimeamua kumuoa.
Kwa hujawahi kuwa na mwanamke yoyote?
Hapana.
Hukuwahi?
Sijawahi. Ndio maana mimi kama ungesema ningempigia mzee simu afiki hapa.
Unasema kweli?
Haya ninayozungumza yote mngeelewa. Huyu ametutia aibu. Mzee kapambana, mzee wangu. Oya, kijijini kaka. Kilimo chetu ndo kupata fedha yetu. Wewe vuta picha, wewe ndo baba pap, unalima kule unapata fedha yako ndogo, unamlipia mtoto wako wa kike kama hivi. Alafu mtoto wako wa kike kama hivi anakuja anapata mimba afu anaondoka kwa mchizi kama vile.
Fine bro, sikiliza.
Anakuja na tai yake kabisa kwamba wewe ndo mume wangu.
Sikiliza bro.
Oya brother.
Sikiliza bro. Sisi wote, mimi hapa nilipo nina madada, sijui kuhusu wengine, watu wanazingua, watu wanazingua wao na tunazingua sisi.
Muone juu.
Lakini pia mimi ninavyofuatilia hata maandiko yananiambia, anasema mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye na mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Ndio mwana huyu sasa.
Sawa, ameshagundua kosa, lakini bro, kitu kibaya kwenye maisha, kitu kibaya ni mtu kuwa mpumbavu. Lakini ameshajitambua sasa. Kama ameshajitambua, it means kwamba anahitaji msamaha, anahitaji myajenge. Lakini pia wewe nilitegemea kwa hali unaomwona dadako anakupigia magoti. Kwanza tunakosea, si ni wanadamu. Si ni wanadamu kupigiwa magoti hivi, so fair. Ilitakiwa huo upande wake ili mwangalie mumsupport namna kumkutanisha na baba wayamalize.
Huo ni brother Keshi.
Unapokosana na wazazi, hali haiwi sawa, maisha yanakuwa magumu. Baba mama sio watu wa kukosana nao kwenye hii dunia. Wao yani nia zao, dua zao ndo kila kitu bro. Jaribu kumuelewa dada.
Nakuomba kakaangu, nakuomba.
Msaidie bwana Keshi.
Nakuomba nikutanishe na baba.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kitu ambacho kinachonipa mimi ugumu sana kumpigia simu mzee kuja hapa. Mzee wangu
Peace bana, kama umemaliza kuitazama hii video, kuna akaunti nimeitaja hapa chini inaitwa Fadhila Media. Kwamba utoke hapa nenda kwenye akaunti kaangalie part 3 ya Penzi la Mshangazi, uone kitu gani ambacho kinaendelea. So nenda Fadhila Media kaangalie Penzi la Mshangazi part 3 ipo tayari.